Tena ndugu mtazamaji, naitwa Mchungaji Luckson. Katika mfululizo wa vipindi vyetu vya maombi katika wakati huu au katika kipindi hiki cha mwezi wa Januari, mwaka huu wa baraka kabisa, mwaka 2023, na Mungu ametupa neema mimi na wewe kuendelea kuwepo, na ninamwamini Mungu kwamba uwepo wetu na uhai wetu ni makusudi mbele za Mungu. Kwa vyovyote vile, bado Mungu ana jambo juu ya maisha yangu na juu ya maisha yako. Nafikiri hii ni sababu kubwa ya Mungu kutuweka hai. Si kwa sababu tuna mambo mengine, labda tuna balance diet nzuri na vitu vingine, pamoja na kwamba hayo yote yanachangia, lakini nafikiri uzima mwanadamu upo mikononi mwa Mungu. Nikukaribishe tena katika mfululizo wa vipindi hivi na maombi yanayoendelea. Ninaamini kwamba tuko pamoja na kuna wale ambao mnaendelea kufuatilia kila kipindi au kila siku inayokwenda hewani, mnafahamu nini kinachoendelea. Mtatuia radhi tu katika mapungufu ya aina yoyote yanayojitokeza. Kwa hiyo ninaomba twende pamoja. Leo tumekuwa na wakati mzuri tena, na ninaamini kwamba hata ili kwako litakuwa zuri, kwa sababu tunaendelea kumwomba Mungu juu ya mafanikio makubwa kwa ajili ya mwaka huu. Lakini kama unavyofahamu, hakuna mafanikio yoyote yanayookotwa jalalani. Kila fanikio kuna mahali limetafutwa na kuna gharama imesimama. Na sisi watu tunaomjua Mungu au watu ambao tumeokoka au mtu yoyote chini ya jua ambaye anaongozwa na Mungu, kimsingi gharama mojawapo inatolewa kwenye kipengele cha imani, na imani imekuwa ni msingi wetu. Lakini wale ambao pia mnaendelea kufuatilia mtagundua kwamba katika hizi siku za mwanzoni, leo tuko siku ya 8, nafikiri tutakuwa na siku nyingine kama 2 kuja kufikia siku ya 10, bado tunatifua, tunajaribu kutengeneza tunajaribu kutifua zile spirit au zile roho ambazo ziko underground. Mambo gani ambayo ni roho lakini yametengeneza himaya na yametufanya tusisimame na kuondoka pale mahali tulipo. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri na mwanafunzi mzuri wa vipindi hivi, ninaamini ya kwamba maisha yako na maisha yangu hayawezi kuishia mahali hapa. Mimi najifunza, lakini pia naamini na wewe unajifunza. Tumekuwa na wakati mzuri wa maombi na nitashirikiana na wewe katika kile ambacho tumeomba leo, ili na wewe kwako iwe sehemu ya ombi lako katika jioni ya leo, usiku wa leo, au katika siku ya leo, wakati wowote unapoitazama video hii. Biblia kuna jambo inazungumza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nyumba ya baba yako, katika jamaa yako na katika nchi yako. Tena anaanza kwa kusema toka katika nchi yako, then toka katikati ya jamaa zako, then anasema toka katikati ya nyumba yako. Nataka nizungumze nini? Kuna kitu kinaitwa roho ya mazoea, au nitoe majina tofauti tofauti, roho ya kuridhika, au nizungumze ukitafuta zaidi kwenye Kiswahili kingine inaitwa roho ya faraja, kwamba kuna wakati fulani tunajifariji kutokana na mazingira yaliyotuzunguka. Maadamu hapo ulipo una neema ya kupata chakula cha mchana labda na cha asubuhi, cha mchana na cha jioni, unaona maisha yanaendelea. Kwa Kiingereza inaitwa comfort zone. Kuna mazingira ambayo mtu unakuwa nayo yanakuridhisha hapo mahali ulipo. Lakini ukiangalia Biblia nzima, watu ambao Mungu aliwafanikisha walitoka kwenye mazingira ambayo aidha yalikuwa yanaridhisha au mazingira ya kuzoea au mazingira ya mazoea, wakajaribu kusudi la Mungu katika majaribu mengine. Zamani sana, zamani sana nishawahi kufundisha somo inalisema jaribu kusudi la Mungu hata kama mazingira ni hatarishi. Kimsingi hauwezi kufanikiwa kama hautawahi kuthubutu, na imani ni moja kati ya njia ya kiroho inayotuwezesha kuthubutu mambo makubwa ambayo Mungu ametukusudia katika maisha yetu. Nisikize vizuri mpaka mwisho wa video hii, ninaamini kwamba kuna jambo litakusaidia na utatoka mahali ulipo. Kuna wengi saa hii mnanifuatilia, inawezekana mpo katika mazingira ambayo hamngependa kuendelea kuwa katika mazingira ya namna hiyo, kiasi kwamba hata yameshakutengenezea jina au yamekutengenezea aina fulani ya utamaduni, na kutoka hapo mahali ulipo kuelekea sehemu nyingine hauwezi. Lakini naomba niitambulishe kwako imani inayoweza kukutoa kwenye mazingira ya mazoea au roho za mazoea. Roho za mazoea, sijajua, sijatembelea nchi za wenzetu nyingi au sijatoka sana kimataifa, lakini najua moja kati ya roho ambayo inatufanya Waafrika wengi au Watanzania wengi au hata walokole wengi ndani ya kanisa wasifanikiwe kufika viwango vikubwa ni pamoja na roho ya mazoea. Ndugu yangu, nataka nikwambie roho ya mazoea ni mbaya Naweza nikatumia msemo unaosema ogopa roho ya mazoea kama unavyoweza kuogopa ugonjwa wa ukoma. Sababu roho za mazoea wengi sana wangelikuwa wamekwisha fanikiwa na kufika mbali, lakini kuzoea mazingira, kuzoea kazi, kuzoea huduma, kuzoea familia, kuzoea ndoa, wengi wamefanya wadumae katika mazingira hayo hayo. Kwa maombi tuliyoyafanya leo, na ningetamani iwe ya kwako, utakapoingia magotini, kataa roho ya mazoea. Hata kama ni mama wa nyumbani, hata kama ni mama wa nyumbani, usizoee kuhakikisha kwamba mazingira yako yanakuaga hivyo siku zote. Kuna kuaga na mazingira mengine tofauti na hayo unayoyajua wewe. Jifunze, tafuta, fanya utafiti. Kuna vitu vikubwa. Hicho hicho unachokifanya wewe, kuna level yake nyingine ya juu. Kuna kitu ambacho unakifanya sasa hivi, aidha katika mtindo wa kibiashara au mtindo wa ndoa au mtindo wowote wa kazi, ofisi na vitu vya aina mbalimbali. Hicho unachokifanya kiko kwenye level yako, lakini kuna level nyingine tofauti na hiyo unayoifanya wewe sasa hivi. Na ninachomwamini Mungu kwamba moja kati ya sababu ya maombi yetu haya katika mwaka huu wa 2023, utoke kwenye hiyo comfort zone au kwenye hiyo roho ya mazoea au mazingira ambayo umeshayazoea. Mazingira ya mazoea mabaya sana. Kuamka asubuhi mpaka jioni, maisha yako ya asubuhi mpaka jioni hayabadiliki ndani ya mwezi mzima, hayabadiliki ndani ya mwaka mzima. Yaani zile daily routine zako, jinsi unavyoamka asubuhi mpaka jioni ni zile zile. Uwe na uhakika, usitegemee kitu chochote kipya kama haujabadilisha mzunguko wako wa maisha yako. Maanake chochote kipya huwa kinakuja kwa kubadilisha, kutoa cha zamani na kuweka kingine kipya. Kuna jambo linanishangaza niliposoma huu mstari, na mara nyingi sana tunausikia kanisani, tunauhubiri na huwa tunaufundisha na tunaufanyia discussion kwamba Mungu alipomwambia Abrahamu toka. Wengi tunahubiri eneo hili, lakini mimi niliposoma huo mstari ilibidi nijiulize, hivi Mungu alikuwa na sababu gani ya kumwambia Abrahamu toka? Kwa nini asingembarikia pale pale? Kwa nini asingemfanya kuwa baba wa imani pale pale? Kwa nini asingemuinua pale pale? Kama wengi wetu tunaofikiria kwamba tunaweza tukainuliwa hapo hapo, tunaweza tukabarikiwa hapo hapo, tunaweza tukafanyiwa vitu vikubwa na Mungu tukiwa katika mazingira kama hayo. Ukweli ni kwamba Mungu ana demand, yani anataka na anataka kwa nguvu tubadilishe mazingira yetu ya mawazo, ya fikra, ya vitendo, maamuzi katika mazingira mbalimbali ili Mungu aweze kufanya kitu kipya. Inawezekana Mungu alikuinua, amekutoa A, amekupeleka B, lakini umekaa kwenye B zaidi ya miaka mitano. Inawezekana katika B hiyo ulionayo umeshakaa nayo zaidi ya miaka 15. Unatakiwa kutoka kwenye B kwenda kwenye C. Lakini pia inawezekana Mungu ameshakusaidia, umetoka kwenye C, umeingia kwenye D, na umeingia kwenye D, una miaka yako 10, una miaka 15. Mungu alishatamani uingie kwenye level nyingine. Lakini kwa sababu ya roho ya mazoea haujatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nilipochunguza kwa nini Mungu alimwambia Abrahamu atoke katika nchi yake na jamaa zake pamoja na nyumba yake, ilinigharimu. Unajua maandiko tunapoyatafuta katika Biblia na kutafuta nini kilikuwa kinatokea, inabidi uwe na maandiko katika mstari wowote ule ambao unatamani kujua Mungu anazungumza nini. Angalia maandiko kabla ya mstari huo na uangalie maandiko baada ya mstari huo. Ilibidi nirudi nyuma. Kwa hiyo ilinigharimu nirudi sura ya 11 ya Mwanzo na mstari wa 26 na 27 na 28. Kuna kitu cha ajabu kitokea, na hasa mstari wa 27 na 28. Naomba niusome. Biblia inasema hivi: na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abraham na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Mstari wa 28 Biblia inasema Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Kuna mambo mawili ya muhimu ambayo ni prayer point yako jioni ya leo unapotaka kuomba kwa ajili ya kutoka kwenye roho ya mazoea. Narudia tena, roho ya mazoea. Ukifuatilia video zote, kila aina, kila clip moja kuna roho fulani tunakuwa tunaishughulikia. Nataka leo uombe na ushughulikie roho ya mazoea. Narudia tena, sio nzuri. Mazoea ni mabaya. Kuna watu ambao hata kazi wamefukuzwa kwa sababu ya mazoea. Unaomba kazi kwa jitihada kubwa, unapoipata kazi baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka mmoja, unakuta unajenga mazoea na ile kazi. Mwisho wa siku unaanza kuperform chini ya kiwango. Ile kazi uwe na uhakika utafukuzwa. Vivyo hivyo kwenye maeneo ya aina mbalimbali. Ndoa, kuna watu leo wameachana kwenye ndoa, lakini kwa sababu kulikuwa na roho za mazoea.
Hakuna jambo, nikutake ndugu mtazamaji, usizoelee jambo la aina yoyote, na hasa kama ni mtu ambaye una hatima na kama ni mtu ambaye una ndoto kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Biblia inasema katika nchi ya Uru wa Kaldayo ndiko ambako familia ya Abrahamu ilikuwa, na baba yake Tera aliwazaa. Kama utakuwa umenisikia vizuri, watu watatu walizaliwa. Amezaliwa Abraham, amezaliwa Nahori, amezaliwa Haran. Sasa Biblia inasema wakiwa katika ile nchi ya Uru wa Kaldayo, inatamka kitu kimoja, Haran akafa kabla ya baba yake. Unaposikia Biblia inatamka kabla ya baba yake, kuna kitu cha kujiuliza. Maana yake mimi binafsi kuna kitu ambacho nimekigundua kwamba hakutakiwa kufa kabla ya baba yake. Unafahamu kufa kabla ya baba yako maana yake nini? Maana yake mazingira yote au maisha yote ambayo umeyaishi, haukuishi kupita viwango vile ambavyo aidha baba yako au aidha mtu yoyote au mazingira yale ambayo yamekuzunguka. Mtu anapoishi ndani ya ukingo wa baba yake, maana yake ameishi katika mazingira ya kulelewa katika wigo wa baba yake. Maana yake hakufanya kitu kingine cha zaidi ya vile ambavyo alivikuta kwenye familia. Kuna watu mpaka leo hamjawahi kufanyaga kitu chochote cha zaidi kuliko vile ambavyo ulivikuta katika familia. Lakini kuna wale ambao mmefanikiwa kufanya vitu vya zaidi kuliko vile ambavyo mmekuta kwenye familia. Lakini ninachotaka kuzungumza ni nini? Mungu ana mpango wa kukuinua zaidi ya vile ulivyozaliwa. Mazingira yoyote ambayo ulikutana nayo wakati unazaliwa mpaka unakuwa, kuna viwango vingine vikubwa ambavyo Mungu anaweza kuvifanya zaidi ya hivyo unavyoviwaza. Isipokuwa tu roho inayosumbua kwenye eneo la kufanikiwa inaitwa roho ya mazoea. Kwa hiyo kuna imani inaweza kuvunja hiyo roho ya mazoea. Na hiyo imani ni imani gani? Ndio Mungu ana introduce, anaitambulisha kwenye sura ya 12, anamwambia Abraham, toka, maana katika hiyo nchi inavyoonekana watu wanaweza kufa kabla ya baba zao, wanaweza kufa kabla ya mafanikio yao. Nataka nizungumze na wewe ndugu mtazamaji, kuna neema ya Mungu kwa njia ya imani. Ukithubutu, ukitoka kwenye roho hiyo ya mazoea, ukianza kufanya vitu pasipo mazoea, chochote unachokifanya sasa hivi, hata kama unalima mboga mboga, hata kama unafanya kitu cha aina yoyote, lakini usikifanye katika mtindo wa mazoea. Kwa nini? Kwa sababu mazoea yanakufanya usifanikiwe, lakini pia mazoea yanakufanya urudi chini badala ya kupanda juu. Kwa hiyo mara zote ukiona umezoelea jambo kwa muda mrefu, kemea hiyo hali. Na jioni ya leo na usiku wa leo, au kama unaitazama hii video ni asubuhi kwako, ninaomba ombi hili liwe sehemu yako. Kataa roho ya mazoea kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu mtazamaji. Ninaomba kwa utukufu wa jina lako. Kuna roho zimetuzunguka zinafanya maisha yetu kuwa ya mazoea. Nenda rudi zetu zinakuwa za mazoea, biashara zetu zinakuwa za mazoea. Ninaomba ufunuo wa Roho wako Mtakatifu juu ya yeyote anayesikiliza Bwana video hii katika jina la Yesu Kristo, kumpa neema na imani ya kuvuka hilo wingu la mazoea, kulipasua hilo pazia la mazoea. Tutakapoanza kufanya mambo kinyume na mazoea tuliyoyazoea, e Bwana, katika kufanya kazi, katika kusoma, katika kufanya biashara, katika huduma na katika malengo tofauti tofauti, Mungu tutaona ukitufungulia mlango. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.